Pamoja na kwamba familia ya Ali Kiba ipo katika wakati mgumu kwa sasa, ambapo stori kubwa ni mkewe Amina ambaye ni mkazi wa Mombasa nchini Kenya, akiwa amewasilisha ombi lake la talaka na tayari Ali kashapewa wito kwenda kuhudhuria kusikilizwa kwa kesi hiyo huko Mombasa katika mahakama ya Kadhi. Haina maana kwamba familia haiungani katika kumtakia birthday njema mtoto wao wa kwanza ambaye ni Kian, ambaye tarehe 19 mwezi wa pili ametimiza umri wa miaka 3. Tayari Ali Kiba amekwisha mtakia birthday njema mwanae na kusema asimsahau, na muda mfupi baadaye mama yake Amina naye vile vile akawa ameshare picha hii hapa unayoiona akiandika maneno haya: miaka 3 iliyopita maisha yangu yalibadilika. Mvulana huyu mdogo aliingia ulimwenguni na haikuwa vile vile tena. Inafurahisha jinsi kuwa mzazi kulivyonifanya niangalie tabia zangu, majibu yangu, mtazamo wangu, na imenikumbusha jinsi tunavyojifunza na kucheza katika maisha haya na jinsi tunavyofaana njiani. Wewe ni akisi yangu, na kama nakuakisi wewe, basi nadhani imekuwa miaka 3 bora ambayo sikuwahi kuifikiria. Alhamdulillah, na kuweka emoji ya kushukuru kwa rehema za Allah, na uwe mtu mwenye kutenda yenye haki. Happy birthday my boy. Akawa amemtaga Kian Ali Kiba. Sasa kama ambavyo unafahamu, mashabiki wengi walikuwa na hamu ya kutaka kuongea, kutoa yao ya moyoni, na tayari ameposti hii hapa picha katika siku ambayo story kubwa ni kuhusiana na talaka yao. Basi comments nyingi kweli kweli zikiongelea hicho ambacho kinaendelea. Huyu anasema msamehe kaka yetu jamani, tupo chini ya miguu yako, na kuweka emoji ya kulia. Kwa hiyo umeamuaje sasa, unasepa au? Alafu huyu anasema nikikumbuka nilivyokesha kuangalia harusi yenu mwili unanyong'onyea, akaweka emoji ya kucheka. Hizi talaka mie sijaelewa. Nasubiria siku litoke tamko rasmi la hizi fununu ndo tutajua hujui wewe mwanamke. Chaka la Kiba lenye utu na utulivu wake, naona washaweka chatu kwenye chaka la Kiba wetu, sijapenda. Wifi wa dunia tunakupenda sana tu, but mambo ya divorce na kutake milioni 4 per month sio kweli jamani. By the way, happy birthday kijana wetu, maanti zako tunakupenda mno. Happy birthday uncle, much love, Mungu akulinde daima wewe pamoja na wazazi wako wote wawili, amen. Shemeji unamwacha kaka yetu kweli? Yaani bongo raha sana. Wifi lazima akili kukae sawa. Nadhani kwa sababu ya hizi comments. Anasema eti ni kweli umemuomba talaka kaka Ali? Ni kitu ambacho hawezi kujibu hapo. Watoto wako bado wadogo, usiombe kuachana na mumeo, wewe mwenyewe mdogo, maisha ya ndoa uvumilivu. Happy birthday Kian, ila Alikiba akija msikilize mzee mwenzio. Mi sipo kwenye ndoa, kwa hiyo siwezi kukupa ushauri, ila kaa na mzee mwenzio miapange. Tunaoumia ni sisi mashabiki. Msamehe kaka yetu, hali yake sio nzuri kiafya tokea jana. Kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Atajirekebisha, katubu. Anasema nakupenda sana wewe na watoto. Na kuhusu milioni 4 anasema nyingi, muonee huruma, mfanyie 2, maana tokea umesema milioni 4. Okay, huyu ameweka utani by the way. Huyu hapa anasema Allah hates talaka, be fair, 20K is much Amina. Ile 200,000 ya Kenya ambayo ameomba kama pesa kwa ajili ya upkeeping, yani kwa ajili ya matunzo ya wanae. So kama ambavyo unaona hapa, watu wengi karibu nusu nzima wanaongelea talaka na wengine pia wakiungana naye kumpongeza Kian ambaye ametimiza miaka 3 tangu azaliwe. Sasa kuna story nyingine tena inayohusiana na hii. Unamfahamu Nasma ambaye ni Nana Dolls kama ambavyo jina lake linafahamika. Huyu ni mrembo ambaye ameshiriki kwenye video ya Utu. Mashabiki wamevamia peji yake na wanatoa hasira zao hapa. Wanamshutumu kwamba yeye ndio chanzo cha hiki ambacho kinaendelea kwenye ndoa ya Alikiba pamoja na Amina. Kumbe huyu anasema umesababisha mpaka Amina wa watu kudai talaka kwa sababu yako. Hizi ni picha ameziweka Jumamosi hii ambapo yupo katika mchanga wa beach na akawa ameandika to no face no case. Lakini comments kama ambavyo unaziona hizi, Utu imetufukuzisha mke wetu, na hii moja kucheka, ushaharibu ndoa ya watu unaona sasa. Huyu ndio itakuwa kasababisha yule dada dai talaka, maana ule utu lazima kuwe na utulivu. Wewe ndo sababu ya Kiba kugombana na mke wake. Nimejua utu, utu na utulivu kati ya watu waliochangia ndoa ya Alikiba kuvunjika. Huyu hapa anasema umeleta kizaazaa wedemu, Team Kiba wanakumind kinoma. Katika kuonesha kwamba naye vile vile hii issue anaifuatilia kwa ukaribu sana, Nana Dolls kupitia Snapchat. Kuna hii hapa picha ambayo ni mimi wanamtania Alikiba, ambapo wamecaught maneno yanayosema nataka 4M kwa ajili ya maziwa ya watoto kila mwezi. Alafu Kiba ndio hiyo unamwona, hii hapa ni moja kati ya screenshot kwenye video ya Utu. Kwa hiyo wamekuwa wakitania hivi. Sasa hii hapa ni screenshot ambayo Nana Dolls ameiweka kwenye Snapchat, alafu akaweka comment ya kucheka. Na hii hapa ni official account yake kabisa ya Snapchat ambayo unaweza kuona hizi ni video zingine. Kwa hiyo yeye vile vile amecheza na hii humor ama huu utani ambao unaendelea katika hii pesa ambayo Amina ameiomba kwa ajili ya upkeeping ya familia yake. Hiyo ndo story kubwa wiki hii, na bila shaka mpaka wiki ijayo itakuwa ni story hii vile vile mpaka atakapojua mwafaka wa hiki ambacho kinaendelea. Je, talaka itatolewa? Ali atakubali? Na ule wito wa mahakama ya kadhi ya Mombasa atauitikia? Mwisho ni tarehe 25. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.